Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko Mikumi na hii ni TaliiNaBongo5. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Amza Fumo. Na hapa tumeona ndege ni tumbusi, lakini pia naye tour guide anaweza akatufafanulia zaidi uwepo wa ndege huu, lakini pia tukiona eneo hili kuna ishara gani?
Tunapomzungumzia ndege tumbusi, vulture, ni ndege ambaye anaishi maisha ya kuwa scavenger. Tunaposema scavenger ina maana anakula mabaki na mizoga. Na ishara ya ndege huyu ina maana anapenda sana kufatana na makundi ya simba. Hii ni kwa sababu simba tunajua si mlafi. Simba ni mnyama ambaye anakula kijamii, anakula kidogo na harudi mzoga wake. Akishakula ametosheka, ameondoka. Hivyo basi hawa ndege wanaamini alipo simba tutapata chakula. Hivyo basi anapowinda simba anakula vile vitu vya ndani vilaini vilaini, na akishakula akishiba anaondoka, anaachana na ule mzoga pale. Akishakuachana na ule mzoga, hawa ndege vultures, tumbusi, wanashuka wanakula kila kitu kwenye ule mzoga. Na akishapata kila kitu katika ule mzoga, anayekuja kumalizia show nzima ni fisi. Yeye ndo anayekuja kumaliza mpaka mifupa katika ule mzoga. Nakumbuka fisi kidogo nyongo yake ni kali, kwa hiyo hata mfupa kwake unasagika vizuri. Ana meno pia makali yanayomsaidia kusagasaga kila kitu vizuri katika mwili wake. Lakini unapomkuta kokote aliko tumbusi, ina maana maybe simba amewinda na akaacha mabaki mabaki pale, kwa hiyo simba huyu akaondoka, tumbusi atafuatilia ile mizoga. Kwa hiyo labda kama simba hajatoka kwenye ule mzoga wake bado anaendelea kula kidogo, huyu tumbusi ataendelea kukaa kumwangalia simba mpaka pale atakapomaliza. Na akimaliza direct tumbusi atashuka na kula ule mzoga. Ndicho kinachotokea hapa.
Kwa hiyo unataka uniambie hapa karibuni hapa pana simba hapa?
Hapa tunaweza tukakutana na kundi la simba wamewinda. Ndicho kinachoweza kutokea kwa haraka haraka maeneo haya.
Na simba wakati anawinda hapo hakuna madhara yoyote?
Hapana. Kwetu sisi simba anapowinda hakuna madhara yoyote. Lakini pale unapomharibia mnyama yoyote anayewinda mawindo yake, ndio pale unapotengeneza uadui naye. Kuna namna ya kuishi, wanatuzoea, wanatuona kama wenzao, lakini kuna namna ya kuishi naye kwa akili. Unapomharibia mawindo yake, ina maana umetengeneza uadui naye, kiasi kwamba hata binadamu hakuna ambaye anapenda kumharibia mwenzake au kuharibiwa na mwenzake. Hivyo hivyo kwa wanyama hizo tabia zipo pia.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama alivyozungumza tour guide wetu, na bahati nzuri muda mfupi baada ya kutoka eneo ambao tuliona vocha, tumekutana na mzoga kweli. Bwana, hebu tueleze.
Tunaweza tukaangalia mzoga huu. Ni mzoga wa nyumbu, wild beast. Maeneo haya walikuwepo simba asubuhi na wakafanya mawindo yao, wakamwangusha nyumbu. Waliangusha nyumbu wawili na ni kikundi cha simba wengi inavyoonekana kidogo. Lakini kama tunavyojua simba ni mfalme wa mbuga. Ni mnyama ambaye anaishi maisha ya tunasema luxurious life. Anaishi maisha fulani ya luxury ya kujiachia mwenyewe. Kwa siku moja analala zaidi ya masaa 22 kwa siku moja. Nakumbuka anapowinda huwa tunasema wanaishi katika makundi makundi, tunasema social groups, kijamii. Kwamba anaishi baba, mama, mjomba, shangazi katika kikundi hicho hicho kimoja bila uadui wowote ule. Kwa hiyo anapowinda wanakula familia nzima. Ni tofauti kidogo na chui. Chui ni mlafi, atapanda nao juu ya mti, ila simba atakula na familia yake yote. Ndicho atakachokuwa anakifanya simba. Na wanapowinda wanakula kwa pamoja. Wanakula wakishatosheka, wanakula vitu vya ndani peke yake. Kumbuka simba ni paka kamili. Yuko katika jamii ya paka. Na anapofanya mawindo yake, akishakula anakula vitu vya ndani peke yake ambavyo sio majani. Kwa hiyo utumbo ataachana nao. Utumbo atakuja kukula hawa tumbusi vultures. Lakini yeye atakula vile vya ndani peke yake, zile steki steki, maini, vile vitu vilaini vilaini ndivyo atakavyokula. Na anapokula mara moja ana uwezo kukaa zaidi ya masaa 72, nikimaanisha siku 3 mpaka 4 bila kula kabisa. Na kwa muda huu wote huwa anatembelea sehemu zenye maji, atakunywa maji, atalala. Ndio maana saa nyingine inakuwa ngumu kidogo kumkutana na simba ukiwa njiani, kwa sababu mazingira yake mengi huwa analala siku nzima. Huwezi ukamkuta mfalme anasumbuka kama vijakazi wengine katika ikulu. Mfalme kumuona inahitaji gharama kidogo. Unamuona ametulia muda wote ule, amejificha muda wote ule. Inabidi tumtafute sana saa nyingine ili tumpate, lakini muda mwingi huwa anaonekana. Wakati wa jua kama hivi anajificha kwenye vivuli ili kuepusha matumizi ya maji mwilini mwake, kwa sababu anaamini akinywa maji kidogo yanamtosheleza. Hivyo basi analazimika kuishi kwa staili hiyo ya kunywa maji kidogo na kujificha kwenye vivuli ili matumizi ya maji mwilini mwake yawe madogo. Asante.
Na Anaishi kwa muda gani?
Tukiongelea maisha ya simba, ana uwezo wa kukaa mpaka miaka 25 mambo yakiwa mazuri. Tukisema kwamba hajapigana sana au hajapata competition sana katika boma lake, huwa ana uwezo wa kuifika mpaka miaka 25 30 mambo yakiwa mazuri. Lakini mara nyingi wanaishia 18 mpaka 20 kwa sababu ya hali ya vita, labda magonjwa kama canine distemper na vitu kama hivyo. Ndio maana huwa anaishi kwa muda mfupi kidogo.
Okay.
Ndio.
Okay, tumezungumzia issue ya anapenda sana yani bisho, yani maana maisha fulani vya starehe ya hali ya juu. Ni ndo mnyama pekee anaishi maisha hayo?
Tunasema kwamba simba ni mfalme na anapenda maisha ya starehe, kwamba muda mwingi zaidi anapenda kulala kuliko kufanya kazi. Ukiangalia ni mnyama pekee ambaye muda wake mrefu zaidi anatumia kulala, zaidi ya masaa 22 kwa siku amelala tu, lakini muda wake mwingi mwingine anatumia masaa mawili moja na nusu kuhama vichaka au kupata sehemu za maji na kunywa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba maisha yake ni ya starehe kidogo, muda mwingi amelala. Na kokote aliko simba, mnyama mwingine anaweza akasogelea, watakuwa kwa mbali wakiangalia mfalme anasema nini, kwamba anataka kuinuka, anataka kufanya activity gani kwa muda ule. Kwa hiyo watakuwa wakimwangalia simba mara nyingi anataka kufanya nini, ndicho atakachokuwa kifanya wanyama wengine mbele ya simba.
Okay, kama ulivyosikia ndugu yetu Tour Guide akituelezea kuhusiana na Simba. Na hii ni TaliiNaBongo5. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Hamza Fumo. Bana, issue ya melting kidogo ama tunaweza kuhitaji kwa Kiswahili.
Tunapoongelea mating ya simba, kwamba kipindi cha kumpanda jike, simba ni mnyama pekee mwenye mating ndefu zaidi kuliko wanyama wengine. Na kuna sababu za kufanya mating yake ikawa ndefu. Unapomtazama simba dume anapompanda jike huwa anampanda kwa lisali moja mara 3 mpaka 4 kwa masaa 24 kwa siku 7. Na hii ni kwa sababu kwanza simba dume anakuwa na uume mfupi, hivyo kufikia uhakika wa mbegu za dume kumfikia jike lilipo yai inakuwa ni ngumu kidogo. Na ndio maana kila baada ya dume kumpanda jike, jike atalala kwa mgongo ili kuruhusu zile mbegu zisafiri zifikie yai lilipo. Ndicho kinachotokea kwamba uhakika wa ni zipi zitafika kwa wakati gani ni ngumu, ila mara nyingi mara 3 mpaka 4, ile siku ya kwanza mpaka ya pili zile mbegu zinakuwa zimefika sehemu inayotakiwa. Hizi siku zingine inakuwa ni kama starehe. Nakumbuka kwamba katika mating simba huwa anakosa nguvu sana, anakuwa mdhaifu kupita wakati mwingine wote.
Simba dume.
Simba dume, ambao huu ndio wakati ambao simba wengine, dume wengine wanautumia kuchukua boma la yule simba dume. Wana uwezo wa kuja kupambana naye na kuchukua lile boma lake. Ukijaribu kutazama vizuri, anapokuwa kwenye mating, kabla ya kuingia kwenye mating lazima wanafanya mawindo. Kumbuka ndani ya hizo siku zote 6 mpaka 7 hawali chochote. Kwa hiyo lazima wanakuwa wanakosa nguvu mwilini mwao. Na mating yake inakuwa ndefu, tumesema kwa sababu ana uume mfupi kidogo kulinganisha na wanyama wengine. Atampanda mara 2 mara 3 imekamilika, lakini yeye anatakiwa kupanda mara nyingi zaidi ili pia kutengeneza kizazi kilicho strong zaidi. Na katika mating yote hii, baada ya miezi 3 atazaa, na atazaa watoto 4 mpaka 6, ila wenye uhakika wa kuishi ni 4 peke yake, kwa sababu tukimwangalia simba jike ana matiti 4 yanayofanya kazi. Hivyo basi wale wawili wanapokuja kunyonyesha, wale 4 watanyonya, wale wawili watabaki pembeni, watanyonya kwa shida sana au maziwa ya mwisho mwisho. Kwa hiyo yale ya nguvu, yale ya kwanza kwanza 4 walishanyonya. Akirudisha tena kunyonya, wanaanza tena wale 4 wale wale wenye nguvu, hao wawili wanapotea. Ukiangalia pia anapozaliwa mtoto anakuwa precocious, ina maana hawezi kutembea wala kuona, ina maana anafichwa kwenye vichaka au kwenye mapango kwa usalama wake. Na tuna kitu tunaita cross suckling, huwa wanakifanya simba, kwamba mtoto ana uwezo wa kunyonya maziwa ya mama, ya mama mdogo, ya shangazi na jamii yoyote ya kike katika ile familia aliyeko katika kipindi cha kunyonyesha. Hivyo basi wanapeana shift ya kunyonyesha. Wanaenda kwenye mawindo simba jike, na wanaporudi sasa hivi inakuwa ni zamu ya mama fulani. Akifika pale atanyonyesha watoto wake kwanza, hawa wengine baadaye. Yule mwingine akija atanyonyesha kwake kwanza, hawa wengine baadaye. Mwisho wa siku kuna ambao wataishia hawajanyonya kabisa, hivyo maisha yao yanakuwa yakipotea. Lakini ili tatizo tena la kuficha watoto linakuwa linaleta hatari kwa watoto hawa. Kwa mfano maji yanapopita kwenye mapango au ni chini ya mtaro, yanaweza akapita na wale watoto, na wale watoto wakafa. Hivyo inategemeana na mahali alipoficha mtoto. Ukijaribu kumwangalia simba huyu huyu tunayemwongelea, wakati anapofanya mating, dume anapomwallocate, jike anapomwallocate dume, Huwa dume kawaida ana tabia ya kufanya force abortion pale ambako amevamia kambi. Anapo take territory anafanya force abortion, kwamba amemkuta jike mmoja ana mimba, atahakikisha amempiga mpaka ile mimba imetoka. Akikuta watoto atahakikisha amewaua wote, akiamini kwamba hii mimba sio damu yangu wala hawa watoto si damu yangu, kwa hiyo atalipiza kisasi baadaye, wakiamini kwamba mimi si baba yao. Hivyo atahakikisha amewaua wote au ameitoa ile mimba na kupandikiza mimba mingine. Na pale jike ataforce kuingia kwenye joto ili kumridhisha yule dume, lakini mara nyingi unakuta pale haina kazi yoyote. Pale amefanya tu kumridhisha, kama baba wa familia amekuja kuingia familia na amekuja ni mtawala, lazima nimridhishe baba wa familia. Lakini pale unakuta mwisho wa siku hana chochote anachokigain pale. Lakini huwa jike kawaida anaficha watoto kwa sababu ya madume pia wanapokuja, ili wasiwaue watoto wake au kizazi chake, maana naamini ana kizazi kilicho strong kupita kizazi kingine chochote. Ndicho kinachotokea kwa simba. Asante.
Kuna issue hapo ya nani ya kuna siku kuna na harusi.
Harusi. Harusi ndo tunachosema honeymoon, kwamba ana honeymoon ndefu zaidi. Tukizungumzia fungate kama fungate, watu wakishafunga ndoa au harusi wanajitenga kwa muda wa siku 4 mpaka 7 mahali, wakila maisha wakikutana kimwili. Ndivyo alivyo simba, huwa anatoka pembeni yeye na jike, dume na jike wanatoka wanaenda mbali pembeni, japo si mbali sana na familia yao. Kisha wakishakaa pale watakutana, dume atampanda jike kwa huo muda wa siku 4 mpaka 7, kisha watarudi kambini. Hiyo ndo tunasema ni fungate ya simba. Na wakati huo si wawili tu, anaweza kutoka na mmoja mwingine, dume mwingine kama sabu, kwamba huyu dume akichoka mimi pale naweza nikapata nafasi kidogo ya kucheza cheza na yule jike kidogo mara mbili mara tatu, then dume mmiliki wa familia anaamka anaendelea kufanya ya kwake. Ndicho kinachotokea.
Kwa huyu dume wa sabu huyu afanya chochote.
Huyu anakuwa anamendea mendea tu, maana yeye si msemaji halisi, lakini anamendea mendea tu, angalau nitapata muda gani nimpande na mimi jike nione furaha ya familia inavyokuwa. Lakini yule dume mara nyingi anapokosa nguvu, sasa huyu asabu anachukua nafasi, kwa anaweza akapanda mara mbili mara tatu, alafu yule dume ukakuta ameshapata nguvu kidogo, anakuja kuendelea na kazi yake iliyomleta pale.
Na hakuna wivu wowote.
Mara nyingi huwa anamngurumia au anaweza hata akampiga, lakini kwa sababu za kiusalama anaamini pia ana nguvu, lakini pia ni ndugu yake anayemwamini kuliko wote. Kwa hiyo muda mwingi anamwachia achia kidogo, lakini pale ambako anaona ni wivu sana ndipo anaposimama sasa, anaanza kuleta ile vita, kupambana na yule dume wa sabu ili asogee pembeni. Na ndio maana ukakuta katika mapumziko amelala, dume mwenye familia atakuja atalala katikati ya jike na huyu dume wa sabu, ili huyu asiingilie majukumu yake. Ndicho kinachotokea.